Je, nijibie swali langu kwenye comment yako, unatisha, unasema ni kweli kwamba hili lingoma ambalo atalifanya Davido pamoja na Diamond Platnumz itakuwa ni ngoma ya kufunika kuliko aliyoifanya yeye pamoja na Koffi Olomide, na itakuwa ni moja kati ya kolabo ambayo itasumbua mtaa, itakuwa ni kolabo ya kwenda, ama wanazungumza tu kwa kutupa moyo? Sisi tunatamani tuone haya aliyothibitisha Diamond Platnumz yakitimia mapema sana, kwa sababu tunataka tujue uhalisia wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Je, ni kweli kwamba moja kati ya ngoma ambayo ataifanya na Davido, hicho ambacho amesema kwamba sisi hatujui kinachokuja, na ingawa huwa anashindanishwa sana na Davido kwa sababu wote ni mastaa, wote wanapenda ku own the crown, lakini wote pia wanataka kufanya vizuri katika industry ya music. Kwa hiyo wanakutana watu wawili wakali sana kwenye industry ya music. Mmoja pia watu wengi wakiamini kwamba pushback inamfanya anazidi kufika mbele, anazidi kutembea, anazidi kumake miles na stream, ni kwa sababu pia utajiri alionao na pushback ya watu ambao kiukweli wana uwezo kifedha zaidi. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye pia amejitengenezea mziki wake na ameanza harakati miaka 11 iliyopita hapo nyuma, na anazidi kufanya vizuri, anazidi kutuhakikisha kabisa ya kwamba kile alichokuwa anakiamini basi anaendelea kukitimiza kadri ya siku zinavyoendelea kwenda na kadri vile ambavyo anazidi kutumia ubunifu wake na kutuhakikishia kabisa ya kwamba kila siku basi anaweza kutufanyia sisi mafans kazi nzuri na industry pia ya music ione. Hii itakuwa mara ya kwanza kabisa kuona likolabo lizito kutoka kwa wasanii wazito ambao kiukweli tutafanya si tuelewe tu yaliomo yamo ama yanazungumzwa tu katika mitandao ya kijamii, lakini sisi tunataka tuone yaliomo yakihappen, yakitokea, na tuone vitu vingi vikifanywa ambavyo vitafanya sisi tuamini kabisa kwamba yes, hivi chemistry ya Davido na Diamond Platnumz zitaendana kweli, hapa watakamkao kweli, lingoma litakuwa kama wa. Lakini tumeona kwamba kule ametisha Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ingawa kuna watu pia walidoubt hivi hivi kama vile ambavyo watu wameanza kudoubt kwa Davido pamoja na Diamond Platnumz, wakidai kwamba hiyo collab si tunaisubiria tuone, na ni kweli kama Diamond alivyosema kwamba hatujui nini kinakuja, ni kweli hatujui, si tunabaki kwa shum tu na kuweka zile imagination zetu kwamba hii ngoma inaweza ikawa kali ama hii chemistry kadunda ama Davido akapoa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu wa kupari zaidi na ni mtu wa kutoa mahit song mabang, basi tutaona kwamba je, wataivana? Maana Davido hajazoea, anatoga masong yake unique, lakini masong ya kwenda, masong ambayo tunayaona yanapendwa na watu zaidi. Tusisahau Maserati ni moja pia kati ya ngoma ambayo imetuhakikishia kwamba Davido anaweza kafanya ngoma ya kitofauti, ngoma ambayo pia inaweza ikaandika historia kwa namna moja ama nyingine kwenye industry ya music. Kwa hiyo basi Diamond Platnumz ni kitendo cha kumpanga vizuri, wakatengeneza ile chemistry kakaa vizuri, na tunajua bana hapa sasa tukizungumza kwa Diamond Platnumz kuhakikisha ya kwamba anamtafutia sehemu nzuri Davido ya kufiti hapa, basi hatumwachi Lizer, alafu pia hatumwachi Director Kenny, kwa sababu ni moja pia kati ya watu ambao wataweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yamekaa mkao, mambo yamesimamia ukuta, wafanye vitu vingi vya kitofauti kwenye moja pia kati ya songo ambalo linatarajiwa ku happen at any time at any moment, na itakuwa ni lingoma la kwenda, itakuwa ni ujio mwingine ambao unaweza katikisa pia ulimwengu kama ilivyokuwa wa ya Koffi Olomide. Mimi ni tena wako Ania, na cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi na mastori kibao ambayo yanakujia kila itopo leo. Unazidi kupata zile headline za stori zote ambazo zimezidi kugonga vichwa vya habari ulimwenguni kote zinazohusu mastaa na breaking news zote. Bye bye.